Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Huyo ndio msemaji kama msemaji Ahmed anasisitiza mchezaji Lameck Lawi ni mali halali ya Simba Sports Club na shauri liko TFF kwa ajili ya kusikilizwa na kuamuliwa huyu Lameck Lawi ni wa nani. Tukumbuke ndo mchezaji wa kwanza kabisa kutambulishwa.
Ahmed Ally kasema mchezaji wao ni halali.
Ni mchezaji wao halali.
Yes. Na taarifa tulizonazo, Lameck Lawi anafanya mazoezi na klabu ya Coastal Union akifanya maandalizi kwa michezo inayofuata.
Coastal Union.
Ndio.
Ambayo itachezewa kwenye dimba la KMC.
KMC.
KMC ambao ndio uwanja wa
Kwa pale watakuwa
Uwanja wa Simba.
nyumbani wa Simba.
Yeah. Ambapo pale watakuwa wanafanyaje? Hivi Coastal Union ndio watakuwa wanachezea hapo?
Wana mechi zao tatu watazipiga hapo.
Za mwanzo. Sababu ya uwanja ndio unakamilika kule. Ile pitch nayo itakuwa kinanda ile.
Kwa hiyo wenyewe hapa wanatumia kama uwanja wa nyumbani kwenye hizi mechi za mwanzo.
Za mwanzo hizi kama tatu.
Okay.
Kwa hiyo of course ukiangalia ni kwamba amezungumza hivyo kwa sababu mwanzo hapa tulikuwa na taarifa kwamba kamati imeamuru kwamba Lameck Lawi ni mmoja kati ya wachezaji sahihi wa klabu ya Coastal Union. Inawezekana pia Simba wameona kwamba hawajaridhika na maamuzi ya kamati, si ndio? Wameamua zaidi kuweza kusonga mbele. Room bado inawaruhusu wao, kama jambo limeshindikana hapa wanaweza wakavuka ngazi ambayo inayofuata kuhakikisha kwamba wanaenda kwenda kuangalia. Na ubaya zaidi ni kwamba hii ni kesi ambayo haitofautiani sana na kesi ya Yusuf Kagoma kwamba inasemekana wakati Simba wanamhitaji Lameck Lawi kuna baadhi ya asset ambazo walikuwa wanazitupa kwa upande wa mchezaji. Kwa hiyo ni ngumu sana hivi hivi Simba wakaamua kuimaliza kesi pasipo kuweza kupata stahiki zao ambazo wao wanazozihitaji. Hapa ni vitu viwili tu, either kumpata mchezaji au kumkosa mchezaji, lakini yale mahitaji yao muhimu ambayo walikuwa wanatupa kwa upande wa klabu pamoja na mchezaji wahakikishe kwamba anafanyaje, yanarejea. Sijajua mpaka sasa hivi kiundani kama pesa ambayo Simba walimpa Lameck Lawi amefanikiwa kuweza kuirejesha, lakini taarifa ya klabu kurejesha pesa ilitolewa, lakini taarifa ya mchezaji kuweza kurejesha pesa nadhani bado ipo kwenye upande wa sintofahamu kama amerejesha ama hajarejesha. Lakini ukiangalia pia alizungumzia na issue ya Yusuf Kagoma pia kwamba Yanga wana yani kama vile ni mchezaji halali wa klabu ya Simba, si ndio? Ila Yanga tu wameamua kufanyaje, kutilia tu ugumu, lakini kihalali ni mchezaji bado wa klabu ya Simba Sports Club. Lakini ukiangalia kiuhalali, tutakuja kwenye swala zima moja kwamba kibali cha mchezaji anatakiwa kucheza sehemu fulani kipo kwa upande wa klabu gani? Tutakuja kwenye upande wa klabu ya Simba. Nadhani hii ni kesi ambayo inamhusu zaidi sana sana Yusuf Kagoma dhidi ya Yanga, lakini siamini kama
Mimi kusema ukweli sioni sababu ya kwa nini huwa wanarefusha sana hizi kesi. Yaani wanazifanya ziwe ndefu kana kwamba uthibitisho wake ni kitu ambacho natakiwa ukitafute sana, yani like utengeneze an alibi, sijui ufuatilie huyu ameenda wapi, huyu amefanya nini kwa muda gani, wakati ni vitu ambavyo viko documented.
Yani ukipeleka kesi si lazima ugharamie mama.
Kwa hiyo ni kwamba ni gharama ndio umeshindwa kulipa au?
Inawezekana ulaji upo pale. Kwa jambo mnavyodunduliza maana lazima mzigo unafanyaje? Unatoka. Yaani hakuna kikao ambacho kitakachokuwa cha bure, kwa sababu ukianza pia kwa mfano kulikuwa kuna kesi ya jana wakati ungekuwa bado upo kule, kuna story nitaka nikupe ya Meja Kunta pamoja na Chidi Benz.
Ningekuwa nipo kule wapi?
Upo kule.
Kule wapi?
Ulipotoka kule.
Kule.
Nitaka nikupe story ya Chidi Benz na Meja Kunta. Ukiangalia wameitwa kwa sababu ya kosa ya nyimbo ambayo walikuwa wamefanyaje? Wameifanya. Yaani jambo linajulikana. Lakini wamekaa zaidi ya masaa mawili matatu, baada hapo akatoka akaambiwa tena kesi inatakiwa isikilizwe kesho. Kwa hiyo ukiangalia wote inakuwaga ni milolongo tu ili mwisho wa siku kwamba jambo lionekane kwamba lilikuwa lina uzito wa kiasi gani. Lakini
kumbe uhalisia hamna kitu.
Uhalisia hamna kitu. Ina maana watu tu wanakuwa wanazunguka. Na kama kwenye uendeshwaji wa hizi kesi mzigo unatoka, lazima mlolongo uwe mrefu. Lakini kama mnaenda tu kila mmoja maji anajinunulia mwenyewe, Haliwezi likawa la muda mrefu zaidi, ila kama kinatoka chochote kitu ili kesi iendelee, lazima itazungushwa.
Au sio?
Yeah.
Okay.